Kwa majina naitwa Wagala Shungu, ni katibu katika chama cha wafanyakazi CHODAWU, lakini pia ni mwanasheria. Chama cha CHODAWU kimekuwa na historia kubwa kidogo kwa sababu tuko chini ya mwamvuli wa TUCTA ambao ni shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania, tukiwa tumepewa jukumu la kushughulikia sekta ya majumbani. Tuna sekta nyingine ambazo pia tunazishughulikia kama sekta ya hoteli na hifadhi, lakini hii sekta kwa umuhimu wake, sekta ya majumbani, wafanyakazi wamekuwa wengi hawaelewi ni wapi wanaweza wakapata utetezi. Na kulingana na jinsi ambavyo sekta ilivyo na aina tu ya majukumu yao na mazingira ya kazi, kwa sababu wako chini au wako kwenye mazingira ya nyumbani, kidogo imekuwa vigumu sana kwa hawa wafanyakazi kupata haki zao, na wengi hawajui ni wapi waelekee ili waweze kupata zile haki zao. Na sio hivyo tu, wengi pia wamekuwa hawajui kama sheria ambayo ni sheria ya ajira na mahusiano kazini inawahusu pia hawa wafanyakazi wa majumbani. Sio wafanyakazi peke yao, lakini pia waajiri wamekuwa hawafahamu kama hawa wafanyakazi wa majumbani wanalindwa na sheria za kazi. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi CHODAWU tupo kwa ajili ya kuhakikisha maslahi ya wafanyakazi wa majumbani yanapatikana au yanalindwa. Hawa wafanyakazi wa majumbani sisi tunawapata kwa kujaribu kuhamasisha kupitia vijiwe vyao, kwa sababu wanachama wetu wengi huwa wana vijiwe. Ni hawa wanaofanya kazi kwenye wenzetu wa rangi ya Asia, wa asili ya Asia, wazungu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwa tuna vijiwe ambavyo huwa tunatuma wale baadhi ya wanachama wetu ambao ni viongozi kuhakikisha kwamba wanahamasisha wafanyakazi wengi zaidi waweze kujiunga na chama cha wafanyakazi CHODAWU. Lakini pia huwa tunajitahidi sana kushirikisha viongozi wa serikali ya mtaa ili kuweza kupata wale wafanyakazi wa majumbani ambao ni kundi kubwa hawafahamu kama kuna chama cha kuwatetea au chama cha kulinda haki zao. Kwa hiyo huwa tunafanya kazi na hawa baadhi ya wasichana ambao ni wanachama wetu, lakini tunafanya kazi na madalali ambao tunaweza kusema mawakala wa wafanyakazi wa majumbani, lakini pia tunafanya kazi na viongozi wa serikali ya mtaa, lakini pia tunafanya kazi na media mbalimbali kuhakikisha kwamba elimu inatoka nje. Hawa wafanyakazi wa majumbani wanakutana na changamoto nyingi sana. Kwanza, ujira wao ni mdogo, wengi wanalipwa chini ya kima cha chini cha serikali, kwa maana kwamba hawajui kama kuna vima vya chini ambavyo vimetolewa na serikali ambavyo vinawahusisha wao pia wafanyakazi wa majumbani. Wananyimwa likizo zao, wengi wanaachishwa kazi bila kuzingatia utaratibu wa sheria, lakini pia mazingira ambao wanafanya kazi wanapitia unyanyasaji mkubwa sana wa kimwili, kingono na vitu vingine kama hivyo. Wamekuwa wakitengwa katika zile sehemu zao za kazi ambapo ndio wao wanahakikisha wanapata chochote kitu kwa ajili ya kukidhi majukumu katika familia zao. Lakini hii sekta yenyewe imekuwa na changamoto kwa maana kwamba hata waajiri wenyewe wamekuwa wakipata madhara makubwa sana kutoka kwa hawa wafanyakazi wa majumbani. Pengine tu kwa ajili ya elimu ni ndogo, hawa wafanyakazi hawaelewi kitu gani wafanye, kitu gani wasifanye. Kwa maana kwamba ule uwiano wa haki na wajibu katika hii sekta umekuwa changamoto kubwa. Hawa wafanyakazi wa majumbani sisi wanapojiunga na chama chetu huwa tunawapatia kadi ya wanachama ambapo tunawasaidia kuwapa elimu ya haki zao, sheria inasema nini, vima vya chini vya mshahara ni kiasi gani, lakini pia kuwaelimisha kwamba wanapokutana na changamoto za kuachishwa kazi, kukosa likizo, waende wapi kutoa taarifa. Wengi huwa wanakimbilia kutoa taarifa katika vituo vya polisi na serikali za mtaa, lakini sehemu sahihi ya kutoa malalamiko yao ni kwenye vyama vya wafanyakazi ambapo sisi huwa tunajaribu kusuluhisha. Tukishindwa kusuluhisha hizi kesi zao zinatakiwa zipelekwe kwenye mahakama za kazi kwa kuanzia tume ya usuluhishi na uamuzi. Kwa hiyo kesi za wafanyakazi wa majumbani pia zinaweza kupelekwa katika tume ya usuluhishi na uamuzi na mahakama ya kuu ya kazi.
pale ambapo tunashindwa katika hizi ngazi za mwanzoni kama tume ya usuluhishi na uamuzi. Kwa hiyo kazi yetu kubwa huwa ni kusuluhisha hii migogoro yao. Kama ameachishwa kazi, kuangalia ni stahiki zipi zinatakiwa zitolewe kwa mujibu wa sheria, kwa maana kwamba zile haki za mfanyakazi anapoachishwa kazi bila kufata utaratibu wa sheria. Moja kati ya changamoto kubwa sana ambazo wafanyakazi wa majumbani wanazo ni kukosa ile mikataba ya kazi. Na sisi mfanyakazi wa majumbani anapokuja bila mkataba wa ajira, haina maana kwamba tutashindwa kumsaidia, kwa maana kwamba kisheria ile wanaita Kiingereza burden of proof, ule wajibu wa kuthibitisha mbele ya tume au mbele ya mahakama uko kwa mwajiri mwenyewe. Kwa hiyo mwajiri anatakiwa ajue kwamba huyu mfanyakazi nilianza naye kazi lini, kwa mshahara kiasi gani, na majukumu yake ya kazi yalikuwa shingapi. Kwa hiyo kukosa mkataba wa kazi haina maana kwamba hawa wafanyakazi wanaweza wakakosa haki zao, lakini ni muhimu sana na tunasisitiza hawa wafanyakazi wa majumbani wapatiwe mikataba ya ajira, na ndicho ambacho tunapambania kwa sasa hivi, hususan tunavyopeleka mbele ajenda ya mkataba namba 189 ambao ni mkataba wa kimataifa wa shirika la kazi duniani wa kazi za staha kwa wafanyakazi wa majumbani. Moja kati ya vitu ambavyo wamesema ni muhimu sana kwa hawa wafanyakazi wa majumbani ili kupata hizi kazi za staha ni kupatiwa mikataba yao ya kazi, kwamba mwajiri anapomwajiri huyu mfanyakazi wa majumbani ahakikishe kwamba anampatia mkataba wake wa kazi uwe wa maandishi ili kulinda zile haki zake na ufuatiliaji wa haki zake unakuwa mwepesi. Tunasisitiza sana serikali yetu ambayo ni sikivu, tunaamini ijaribu kuridhia huu mkataba wa kimataifa namba 189 kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wafanyakazi wa majumbani watapata, ikiwemo haki ya kuwa na ile stara wanasema sawa, kuwa na stara au faraga, tunaweza kusema kwamba huyu mfanyakazi awe na haki ya kuwa na chumba chake chenye hewa safi, apatiwe ufunguo wake mwenyewe, ile faraga yake awe nayo, asilazwe na watoto wa nyumba au kumlaza sebuleni na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna haki nyingine ikiwemo haki ya hawa wafanyakazi wa majumbani kujiungamanisha na mifuko ya hifadhi ya jamii, inafahamika iko mingi kwa sasa hivi, ili mradi kwa wanapofikia uzee wawe na akiba yao kwa ajili ya kuwa kimu katika hali yao ya uzee au pale ambapo anakuwa amepata madhara au ameamua kuacha kazi. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo viko kwenye huu mkataba wa kimataifa namba 189 ambapo kwenye sheria zetu za kazi hakuna. Kwa hiyo tunaona kuna umuhimu sana ili kupata haki au kupata kazi za staha kwa ili kundi kubwa la wafanyakazi wa majumbani, ni vyema serikali yetu ikaridhia mkataba namba 189. Ukiangalia kuna tafiti ilifanyika kwamba wafanyakazi wako milioni 24. Fikiria wafanyakazi wengi wanakuja maofisini, huku nyuma wanaacha wafanyakazi wa majumbani. Kwa hiyo tunaamini kwamba wafanyakazi wa majumbani pia ni kundi kubwa, inaweza ikafika milioni 12. Kwa hiyo hawa milioni 12 wako kwenye mazingira hatarishi, wako kwenye mazingira tata. Tunasisitiza sana serikali yetu ihakikishe inaridhia huu mkataba namba 189 kwa ajili ya kazi za staha kwa wafanyakazi wa majumbani. Na moja kati ya haki za msingi sana ambazo naweza kusema zipo kwenye mkataba huu wa kimataifa ni haki ya hifadhi za uzazi kwa hawa wafanyakazi wa majumbani ambao wengi, asilimia kubwa ni wanawake. Sawa, wasichana wanawake wana haki ya kupata hifadhi za uzazi, kwa maana akipata ujauzito aruhusiwe kuchukua likizo ya uzazi, asikatazwe kuwa na ile haki yake ya kujifungua na kupata likizo kwa ajili ya kumlea yule mtoto au kile kichanga. Kwa hiyo hawa wafanyakazi kwa kuwa ni binadamu wana haki kama haki nyingine zote za binadamu, na wenyewe pia wana haki kuzipata. Naweza kusema wito wangu kwa serikali, kwanza tuna haja ya kuangalia jinsi gani ya kuridhia huu mkataba namba 189, hata kama sio wote, kuna vile vipengele ambavyo Havienendi kinyume na mila na desturi zetu, tunaweza tukarizia, najua pasho wanasema. Lakini pia kwa jamii, hawa wafanyakazi wa majumbani wanalindwa na sheria zetu za kazi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba wanapatiwa mikataba yao ya kazi, tuwaheshimu. Majina ya ajabu ajabu kama dada, dada wa kazi, beki tatu hatuyahitaji kwa kweli. Tuwaheshimu na kujua kwamba hawa ni watu muhimu katika kutengeneza pato la taifa. Sawa. Lakini pia kwa wafanyakazi wenyewe wa majumbani watafute chama cha CHODAWU waweze kujiunga kwa ajili ya kutetea na kulinda maslahi yao wanapokuwa kazini.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.